Hebu sema kuishi au kufanya kazi katikati ya watu wasioamini. Kuzungukwa na watu wasioamini, alafu wote mnafanya kazi pamoja. Kuzungukwa na watu wapagani, na inawezekana wanaotusi imani yako, wanaokukejeli, lakini umezunguka nao, mnatafuta nao hela, alafu mnapata pamoja. Wewe unarudi na Yesu, wao wanarudi na dunia. Ukikuta kwamba umezungukwa na watu wasioamini na uliyeokoka ni wewe peke yako, tambua ya kwamba Mungu amekuita kwenye eneo hilo ili uliletee mabadiliko. Shida inayosumbuaga watu wengi wanapozungukwa na watu wasioamini, baadaye wanavutwa na watu wasioamini, badala ya wao wavute watu wasioamini. Lazima wewe uwe kama Yesu Kristo ambaye alishuka dunia yote ikiwa haina wokovu, lakini kupitia huyu mwanamume mmoja anaitwa Yesu Kristo, yaani mamilioni ya watu hayana wokovu, yeye akapambana mpaka leo wokovu unahubiriwa, maana alishuka katikati ya watu ambao hawana wokovu akaleta wokovu. Ukikuta umezungukwa au majirani zako hawajaamini, anza kuomba kwa ajili yao. Ukikuta unaofanya nao kazi unatafuta fedha hawajaamini, anza kuomba kwa ajili yao. Usiombe tu kwamba Bwana ninaomba nipate fedha, omba kwa ajili ya wale watu ambao hawajaamini, na Mungu hawezi kukutenganisha nao, maana anataka uwaletee mabadiliko, na usipowaletea mabadiliko watakuwa mwiba kwako, kwa sababu hao watu wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kutafuta ndumba ili kuziba riziki yako. Kwa dawa iliyopo ni wewe kupiga magoti kusema, Bwana, nimezungukwa na watu wote wanaoleta giza. Umwambie Bwana, ninaomba okoa hata mmoja katikati yao. Oh, haleluya, haleluya! Umeitwa ulete mabadiliko katikati ya watu ambao wamekuzunguka. Usinyamaze, piga nao kelele, walete kwa Bwana. Kuna mtu katikati ya watu ambao wamekuzunguka, Yesu anamtaka, Yesu anamhitaji. Ndio maana umekuta umeibuka katikati ya watu wasioamini. Lazima umwambie Bwana, ni yupi ambaye unamhitaji katikati ya hawa? Bwana atakusemesha. Halo, halo, halo. Unaweza ukawa na rafiki zako wote ni wambea, ukawa na marafiki zako wote ni wasengenyaji. Nasema usiwaache, anza kuomba kwa ajili yao. Bwana amekuweka kwa kusudi ili wabadilike, ili wageuze. Kama ulikuwa hujui, leo nimekuja kukwambia umeitwa katikati yao, yaani wewe ndiye mchungaji wao. Hivi unanielewa? Naongea na wewe, naongea na wewe. Kuishi katikati ya watu wasioamini, umeelewa? Kuishi katikati ya watu wasioamini, ujue na wewe unafanya kazi nao, na wewe uko karibu nao, ujue ya kwamba Mungu amekuita kwa ajili ya eneo hilo, na usipolifanyia kazi na neno umesikia, hukumu iko juu yako. Naongea na wewe, naongea na wewe. Leo ninaongea neno la msingi sana ambalo Yesu analitaka kutoka kwako. Biblia inasema hivi, mti uzao matunda ninaupalilia uzidi kuzaa sana. Unanielewa? Mti unaozaa matunda. Ninawashuhudia vipi mchungaji? Nimekwambia cha kwanza, anza maombi ya mzigo kwa ajili yao. Hivi unanielewa? Si unaandika wakati unaombea kazi yako, omba mzigo kwa ajili ya wale ambao unafanya nao kazi, na usipofanya hivyo watageuka kuwa mwiba kwako. Naongea na wewe, naongea na wewe. Wale waliokuzunguka, narudia, usipowafanyia hivyo wanageuka kuwa mwiba kwako, kwa sababu wamebeba roho nyingine. Umenielewa?
Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukifanya hivyo, tayari hawa watu wanashika moto, wanageuka na wanakuwa baraka kwao. Aha. Ukijikuta katikati ya watu wasioamini, Mungu anakwambia hivi, hawa waliokuzunguka ni watumishi wangu. Halo? Halo? Ndio maana anasema hivi, hawa watu ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefungwa kwenye magereza, wala hapana aokoae, wala hapana asemaye rudisha. Unafika unasalimiana nao, unafanya biashara na kuondoka, lakini Mungu amekuita kwenye eneo ile ufanyike baraka. Usivutwe na upepo wa wapagani, wavute kwa Yesu. Unanielewa? Naongea na wewe. Tikisa mwenzako, mwambie usivutwe na upepo wao, usivutwe na masengenyo yao. Ona, usikisema usivutwe na masengenyo yao, usivutwe na mizaha yao. Sikiliza, tabia yako tu inaweza ikawabadilisha. Pale wanapowasema sema watu, wanakuta wewe uchangii uko mbali, halafu wanaanza kuogopa kuwasema watu kwa sababu uko pale mchungaji wao. Ukisimama katikati yao, naomba watu waje, watu wakazaa. Unajua kuna watu hawanielewi, naomba waje watu kama 6 au 5 au 4 haraka haraka hapa mbele. Kuna watu hawanielewi na kuna watu walitamani somo lingine. Sikiliza, ninakwambia kitu cha maana. Simama watu haraka haraka, mmekuwa mmeshafika hapa. Wewe kama ni mtu, unajua kuna watu wengine sio watu. Ete weka duara, bado hawajafika, aongezeke mmoja. Njoo mzee, njoo mzee, njoo mzee, njoo, njoo. Tanueni hilo duara, aingie mchungaji wenu. Ingia katikati. Umeelewa? Samani, samani kabla sijafanya chochote. Unaweza kukuta huyu cha pombe ila anafanya kazi na huyu bangi sana.
Ya mirungi.
Umenielewa? Hawa wapiga majungu. Umenielewa? Hawa wagomvi sana. Alafu wote wamekuzunguka wewe. Nimesema hivi, usipofanya kitu kwa ajili yao, hawa watu ni mwiba kwako. Alafu tena Mungu hawaondoi. Anaruhusu hata kama ungebadilisha chochote, anaruhusu wewe ukae katikati ya watu wasioamini. Mbona hujamzunguka? Mzunguke kabisa hivi hapa, mmeacha njia ya Yesu. Mzungukeni, mzungukeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu bwana lazima aanze na mzigo na hawa watu. Hivi naongea na wewe? Aanze mzigo kwa ajili ya hawa watu ili Mungu aanze kuwabadilisha. Na akibeba mzigo atasikia huyo anasema nimeokoka, anakuwa rafiki yake. Stori ambazo anapiga yule na huyu zinaanza kwenda. Utasikia watatu anasema nimeokoka. Kwa hapo pana watu 6. Huyu bwana alikuwa analemewa, nguvu inaongezeka. Umenielewa? Hawa watu wanaagizwa na wenyewe waombe kwa ajili ya wenzake. Kumbe hapa Mungu alikuwa amejitwalia watumishi. Sikiliza, waliokuzunguka, sema walionizunguka ni watumishi, wanatakiwa niseme neno kwa ajili yao. Yesu nisaidie. Mpe Bwana makofi. Umenielewa? Wangapi wamenielewa?